Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanywa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kutangaza kumtambulisha golikipa mpya kutokea katika nchi ya Brazili. Hapa tukienda kumwongelea Jefferson Luis, ambapo golikipa huyu tunaona ni miongoni mwa magolikipa ambao watakwenda kusimama katika milingoti mitatu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kunako msimu mpya 2023 2024, kwa sababu ya golikipa Aishi Manula kuwa na majeraha. Kwa hiyo Simba wameamua kumleta golikipa huyu kutokea katika nchi ya Brazil kwa pendekezo la kocha mkuu Robertinho Oliveira. Jefferson Luis ni miongoni mwa magolikipa ambao wamecheza soka la kulipwa katika nchi ya Brazili, hususan katika vilabu tofauti tofauti. Ana umri wa miaka 29, amezaliwa huko Brazili, ana urefu wa futi 6.2 na safari yake ya soka ni kama ifuatavyo. Mnamo Disemba 6, 2017 2018 alisajiliwa na klabu ya soka ya Resende Football Club ya pale nchini Brazil, lakini Januari 27, 2019 2020 akatolewa kwa mkopo katika klabu ya Athletic ya pale nchini Brazil, lakini Mei 31, 2019 2020 akarejea katika klabu yake ya Resende ambayo ndiyo aliyokuwa akiitumikia, lakini Aprili 28, 2020 21 akajiunga na Itabaiania ya pale nchini Brazil, lakini Mei 18, 2021 akaweza kurudi tena katika klabu yake ya Resende, lakini tarehe 12 Julai 2021 2022 akaenda katika klabu ya Volta Redonda kwa mkopo, na Novemba 30, 2021 22 akarejea katika klabu yake ya Resende, na Mei 13, 2021 akajiunga na soka klabu Ayomos ya pale nchini Brazil, lakini Mei 24, 2021 2022 akaweza kujiunga na klabu ya Resende kwa mkopo, lakini tarehe 4 mwezi Agosti 2022 2023 akatolewa kwa mkopo katika klabu ya Itabirito na Novemba 15, 2022 2023 akarejea katika klabu yake ya Resende na mkopo wake ukaweza kumalizika. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu mara baada ya kumaliza maisha yake ya soka katika klabu ya soka ya Resende, basi Simba wameweza kumnasa golikipa huyu kwa mkataba wa miaka miwili. Golikipa huyu Jefferson Luis, inavyoonyesha katika historia yake, klabu yake ni Resende, lakini mara kwa mara ametolewa kwa mikopo katika vilabu tofauti tofauti katika nchi ya Brazil. Kwa hiyo kutokana na golikipa huyu kutolewa kwa mikopo, basi suala hili limeweza kumuibua Haji Sunday Manara, afisa muhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuziposti takwimu zikimwonyesha golikipa huyu akitolewa kwa mikopo mara kwa mara katika vilabu tofauti tofauti. Kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: si kila anayetoka Brazil ni mchezaji, wengine wauza matunda Copacabana. Imagine mmetuletea Finka sasa. Mchezaji gani kutwa kukopeshwa kama vikoba vya Tandale? Kuwe ni serious na mikopo nyie makolo, hiyo kazi ni ya benki. Bwana Manara akaendelea kusema hivi, mkopo huo ndio akutane na mifataki ya Aziz Ki, mtapiga huyo Finka wenu. Hajacheza Corinthians, Botafogo. Kwa hiyo ndio hivyo, klabu ya soka ya Yanga Sports Club imekamilisha usajili wa mchezaji huyu kama mrithi wa mwamba Fiston Kalala Mayele. E bwana, shuka eneo la comments ka comments kwa upande wako, usajili huu katika 100% unaupa asilimia ngapi? Na je, Emmanuel Maop ataweza kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele? Hebu shuka eneo la comment hapo ka comment, toa maoni yako kuhusiana na usajili huu na kuondoka kwa Mayele. Kwa upande wako taarifa zake umezipokea vipi? Asante, bye bye.